Time. Bwana Thiongo umeshuka?
Yes, nimeshuka gari nilikuwa nalipisha, lakini sasa nimemaliza.
Kwa hivyo ulikuwa unalipisha gari?
Nalipisha gari.
Mimi hata kwa hivyo wewe umeangalia tu pesa kwanza kabla ya patanisho, na unajua unatuchelewesha hapa.
Bwana Gidi. Sasa unajua ilikuwa tu kidogo. Ile pale unajua singewaachilia waende nao, na walikuwa wanashuka university. Sasa mimi
Kwa hivyo ulikosana na mama yako mzazi ama nani huyu?
nilikosana na mamangu mzazi.
Mama yako mzazi.
Yes, pale ambapo okay, mimi nilikuwa nimeoa msichana wa kule upande wa Samburu. Kwa hivyo alikuwa Maasai na tulikuwa tunapendana sana na huyo msichana.
Okay, kwa sababu ya muda, kwa sababu unajua umetuchelewesha sana, nataka kujua tu.
Yes. Sorry?
Okay, uko mahali unaweza ongea vizuri?
Yes. Mahali niko tunaweza kuzungumza vizuri kabisa.
Kwa sababu inaonekana tu hatupatani, naomba usonge mahali unaweza ongea vizuri.
Okay.
Umesonga?
Yes. Aha, ndio nasema tulizozana na mamangu mzazi.
Okay, na ilikuwa ni kwa sababu ya huyu msichana alikuwa ametoa mimba ama nani alitoa mimba?
Okay, ilifikia mahali ambapo tulikuwa tumekosana na huyo msichana, so ikabidi aende kwetu nyumbani kule ambapo sikuwa nimempeleka. Aliambiliwa tu na marafiki, kwa hivyo akajua kwetu nyumbani. Alipoenda nyumbani, wazazi wangu hawakumpenda, na kwa sababu sasa hawakumpenda, wakaniambia pana, huyu msichana mbona usimwambie aweze kwenda nyumbani kwao, angalau tu yani utafute tu Mkikuyu, maanake tulikuwa tunapigana pigana na yeye kidogo. Kwa hivyo kweli harakati mama yangu akosana na huyu msichana, maanake huyu msichana amekataa kwenda kwao, amesema atakaa na mimi. Nikasema ni sawa. Kwa hivyo mimi nikaenda nikachukua msichana wangu nikamrudisha kwangu nyumbani. Na nilipomrudisha kwangu nyumbani, msichana akaniambia ati unajua mama yako alikuwa ananiambia eti nitoe hii mimba na niende kwetu nyumbani. So kwa ile harakati pale nikapigia mama yangu simu nikamuuliza, mbona umeambia mke wangu aweze kutoa mimba naende kwao? Kwa hivyo kwa ile harakati kuambia mama hivyo, mama aliweza kasirika, akaniambia hapana, ambia hata huyo msichana asiwahi nizaa, mimi sikumwambia kitu kama hiyo. Kwa hivyo ikafikia ni mwezi wa 7, yule msichana akaweza kujifungua mtoto ambaye hajakomaa. Kwa hivyo huyo mtoto akakaa Kenyatta, alijifungua msichana. Kwa hivyo huyo mtoto aliishi kwa siku 8 kisha akafariki.
Oh, pole sana.
Sasa kwa ile harakati nikajaribu so the following day mama akanipigia simu akaniambia, mbona usiambie huyo msichana aende kwao nyumbani, afadhali utafute tu Mkikuyu uoe.
Okay. Kwa hivyo hapo ndio hiyo ndio ilifanya mkakosana na mama, eh?
Kwa hivyo sasa hapo ndipo palifanya tukakosana na mama mpaka pale mama akasema eti nimemsingizia, eti mimi nilisema ati yeye ndiye ameua mtoto wangu.
Okay, kwa hivyo ungependa nimpigie mama umuombe msamaha, muombeana msamaha.
Ungependa kale mpigie mama, manake ni huyo sina mwingine. Na sitarajii mwingine ili niweze kumwomba msamaha kama nilimkosea.
Haya, shikilia hapo nampigia dakika moja, eh?
Ndio.
Haya, habari asubuhi mami.
Yes. Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna kijana mmoja anaitwa Bwana Thiongo.
Eh?
Thiongo ametutumia SMS
Eh.
akituambia alikuwa amekukosea.
Eh.
Sasa anasema anataka kukuomba msamaha.
Eti alikuwa ana
Alikuwa anataka kuomba msamaha. Thiongo.
nikosea?
Thiongo.
Hello, bwana Kitu.
Oh,
Ongea na madhe.
Yes, hello mami.
oh, eh. Okay, mimi ni
Hello. Habari ya asubuhi.
Rai mzuri.
Sasa mimi ningependa sana kuomba msamaha, manake mimi hata watu uniongeleshi.
Eh.
Juu ya bibi yangu, na nikwambie that nakupenda sana na tuachane na hiyo maneno na uweze kunisamehe.
Ah.
Ili tuweze kuendelea. Unajua wewe ndio mama yangu na sina mama mwingine.
Unajua mimi nilikasirika na hiyo mambo sana na nakaanga kama haki mpaka nalianga machozi kwa ajili yako, yaani hata nikuambie ukweli.
Hapana mama, sasa wewe ukilia machozi na wewe ndio mama yangu. Unajua kuna baraka kutoka kwa hivyo msichana, hata tuliachana na yeye na nilikuja nikapata nikajua kweli huyo si mtu unaweza endelea naye kimaisha.
Eh?
Nilikuja nikaachana na yeye na nikaachana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi ningependa sana kukuomba msamaha.
Mm.
Tuachane na hiyo maneno mama. Mimi unajua wewe ndio umenilea, wewe ndio umenianzishia tangu nikiwa mdogo na wewe ndio mimi najua.
Na mbona
Sasa mtu mmoja akikuja tukosanishe mimi na wewe. Unaona hapo hatuwezi kuwa tunajisaidia.
hiyo ni kitu na kuanga na uchungu nayo kusema kweli ndio.
Hapana, mimi nataka urelease hiyo maneno yote, tuachane na hiyo maneno yote. Hii sisi wenyewe tuweze kujijenga mimi na wewe. Tumetoka mbali sana. Mtu mmoja hawezi kuja tutenganishe mimi na wewe ama tukosanishe.
Mimi sinanga ubaya na wewe, hata nakuombangia sana.
Sasa hiyo kitu ya maana.
Na mtoto wa Eh?
Sasa unaona mimi nakaanga na vikwazo nyingi sana.
Mimi hata nilikuwa nimejioza, nilikuwa nasema wewe ungependa nao nikakupatia pesa ya kutoa bibi yako hospitali kwenda kuniongea kwa watu wengine, hata eti watu kuuma.
Okay. Bwana Thiongo. Bwana Thiongo.
Ndio ulienda.
Halo.
Unajua hiyo simu yako ina kelele sana Thiongo.
Niko mahali kwa barabara mahali pametulia.
Inatoa kelele sana hata tusikii madhe vizuri. Kwa hivyo fanya
Iko sawa hapo.
Iko sawa hapo. Madhe, unasemaje?
Mimi maji sijambeba
Hujambeba
hata kidogo, lakini ni vile nilikuwa nataka aone alinifanya vibaya.
Alifanya vibaya.
Alifanya vibaya. Imagine huyu mtoto imeenda, huyu bibi yake akakuja kwetu, nikamwambia Thiongo, fanya hivi. Nikamwambia huyo bibi yake, kwa ajili huyo Thiongo alikuwa na bibi na msichana mwingine. Nikamwambia huyo bibi yake kwa ajili alikuwa na mimba, afanye hivi, nimpatie pesa aende kwao, kwa ajili Thiongo atakuwa akimfanya madharau hivi hivyo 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 tu anamfanya. Huyo bibi yake alienda akasema nimemwambia atoe mimba. Unasikia?
Alikuwekelea, alikusingizia.
Nikasema ndio nikaita huyu mtoto wangu akanipigia simu akaniambia Thiongo, akaniambia unaambia bibi yangu atoe mimba kwa nini? Kwa nini umeambia bibi yangu atoe mimba? Nikajaribu kupiga simu, akanikatia simu, nikajaribu kumpigia tena, hakuchukua simu yangu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu bibi alishikwa na kwenda hospitali. Mimi ndio nilikuwa natoa hizo pesa
Zote.
zote. Huyu mtoto nikamwambia Thiongo, kwa jini ukweli au kuwa umejitayarisha kuoa na huyu ni mtoto wa wenyewe na unamtesa, si uache tu kwanza aende kwao. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu mtoto wangu akaniambia mimi simuachi, simuachi. Okay, nikasema sawa, na hiyo mambo ikaishia wapi?
Hapo.
Ikaishia hapo. Kukaakaa, haki ya Mungu alinijaza gai, nitakwambia aje. Akanijaza kange mzima. Akasema mimi hata si mama yake. Oi, mimi sikumsaidia, na unajua hizo pesa ni mimi nilikuwa natoa. Akaniambia ni mimi nimeua mtoto wake.
Ay, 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 ay.
Aki nikasikia uchungu uchungu. Hata sitaki kuongea hizo mambo kwa jina, nasikianga uchungu hata saa hizi kwa roho yangu, lakini naambianga Mungu hiyo machozi isimrudie.
Pole pole mami, pole mami. Na ndio maana yeye pia amejifikiria. Ndio maana ameileta hapa Radio Jambo ili tuweze kuona kama ataweza kukuomba msamaha au umsamehe. Kwa sababu yeye anatuambia ati wewe ndio hukuwa unataka huyu msichana, ulikuwa unataka oe msichana Mkikuyu kama yeye, awachane na huyu Msamburu.
Abu sikia. Sasa ningeenda huko, example ni kutembea, nimetembea huko kwake. Kwa ajili hiyo bibi yake ameanza kuniwekelea, ningeenda aje? Angenishika kama mimi ni mama yake na Thiongo, ni ukweli. Kwanza alimdanganyilia ndio tukosana naye. Na yeye kwanza Thiongo angekuja niuliza wakiwa na huyo bibi yake hapo, mam, uliambia huyo Thiongo hivi, uliambia huyo bibi yangu hivyo? Ndio angemwambia. Sema vile uliambiwa na mama yangu akiwa hapa. Hakusema. Yeye alishika hiyo mambo na akaishika na akaishika kabisa.
But anyway, But anyway mami, usijali kwa sababu ni yeye mwenyewe ameleta hapa Radio Jambo na anaomba msamaha kwa sababu yeye pia anaona ni kama alikukosea.
Kwa hivyo sijui kama umekubali msamaha kutoka kwa huyu kijana wako Thiong'o ama mambo iko vipi? Umekubali msamaha?
Ni kabisa, mimi sina ubaya.
Umekubali eh?
Kabisa sina ubaya ndani ya
Una ubaya na yeye na mtaendelea kuongea kama mama na mtoto wake. Okay, Thiong'o.
Yes, bwana Gidi.
We, mama amekubali msamaha.
Nimefurahia sana.
Umefurahi?
Nimefurahia sana. Hata hiyo maneno mengine aachane tu nayo. Mimi sina maneno mingi na yeye. Huyo ni mama yangu na mimi nampenda.
Unampenda eh?
Na tumetoka mbali sana na yeye, yeye amenilea. Mpaka pale nimefika sasa hivi. Unajua sasa mtu mmoja hawezi kuja kututenganisha. Mimi nakubali ya kuwa nilimkosea. Na hata huyo bibi hata nimeachana na yeye, hata sitaki maneno mingi sasa. Mimi nataka turudiane na mama yangu, tukae venye tulikuwa tunakaa na yeye bila maneno mengi na maisha yetu iendelee.
Haya, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia madhe ni gani? Hebu mwambie tafadhali mami hivi na hivi na hivi.
Madhe jua nakupenda sana na hata mwisho wa hii mwezi nakuja kukutembelea.
Okay.
Nakuja kukutembelea.
Sawa.
Okay, madhe, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia kijana wako Thiong'o ni gani?
Mimi nampenda sana na roho yangu. Hata alikuwa anakuja hapo kwa soko ananiambia sina hata chakula, nampatia pesa. Ha? Alikuja hapo aniambie shida yake, nilikuwa namsaidia. Mimi sina hata sijui naweza kuambia aje. Kwa ajili nimefurahi, kwa ajili nilikuwa nataka tu aone makosa yake.
Ameona na ameomba msamaha. Ameshaona makosa yake na tayari ameomba msamaha na amesema mwisho wa mwezi anakuja kukutembelea. Ni sawa?
Ako karibu sana.
Haya, tuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kupatanishwa hapa Radio Jambo.
Okay.
Na mimi nawatakia kila laheri. Na bwana Thiong'o eh?
Yes.
Usikosee madhe tena tafadhali eh?
Sitamkosea tena.
Tafadhali, tafadhali. Haya. Asante sana mama madhe eh?
Asante sana.
Haya, na muwe na siku njema. Okay.